Tumekutana hapa leo kwa heshima na furaha kubwa ili kuweza kufunga mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa matumizi ya nishati katika kaya kwa mwaka 2024, ambayo kwa mataarifa zilizotolewa awali yalianza tarehe 15 mwezi wa 8 hadi leo hii. Kabla sijaanza hotuba yangu, napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mafunzo haya kwa amani, kwani siku zote tulizokuwa hapa siku 4 tulikuwa na afya njema, licha ya kwamba tumeanza siku za mafunzo haya ilikuwa siku za mapumziko. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sekta ya nishati ina umuhimu katika maendeleo ya jamii na uchumi. Bila ya nishati sote hapa tungekuwa tafrani. Manake bila ya nishati tusingepiga pasi, si ndio? Bila ya nishati tusingewasha ma-AC saa hizi, tunavaa makochi tungekuwa tafrani. Bila ya nishati tusingewasha taa zetu tukaonana majumbani mwetu. Kwa hivyo kwa ujumla nishati, sekta ya nishati ina umuhimu wa kila sekunde ya binadamu au kwa kila dakika ya mwanadamu. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja hapa bila kutafakari kwa kina anaitumia nishati kwa 100%. Nataka niseme kwamba kila mmoja wetu ana simu, si ndio? Mtu ajalie leo hakuna nishati ya umeme, tungekuwa na simu hapa? Tusingekuwa nazo. Kwa hivyo swala la nishati ni swala muhimu sana. Ndugu washiriki, napenda pia kuwachukua fursa hii kwanza kwa kuteuliwa kuwa wasimamizi na wadadisi wa utafiti huu. Hiyo nafasi mlioipata ya kuteuliwa na baadaye mkashiriki mafunzo, naomba muione kwamba ni nafasi azimu. Kuna wangapi kati yenu wako nje hawajaipata hii nafasi? Kuna wangapi kati yenu waliitaka hii nafasi hawakuipata? Sasa kuteuliwa kwenu ni kupongezeni kwanza, lakini cha pili muione ina umuhimu wake kama mlivyoiona kama nilivyoainisha umuhimu wa nishati katika eneo hilo. Kujitolea kwenu kushiriki katika mafunzo haya naamini kwamba yamewapa ujuzi na mbinu za ukusanyaji wa taarifa za kitakwimu kwa ufanisi na weledi na kwa kuzingatia maadili ya kitakwimu. Sasa pongezi zangu za dhati zinakuja kwenu kwa sababu kwanza mmeteuliwa, lakini pili mmeshiriki katika mafunzo haya, lakini tatu mmeelewa mafunzo kama yalivyoelezwa kwamba mmefaulu.